Samahani sana Chiko kama nitakuwa nimekusumbua au nimekupotezea muda wako. Unajua sababu iliyonifanya nikuite hapa, kuna siri kidogo nataka nikwambie.
Siri gani tena hiyo?
Unajua Zuri ni rafiki yangu mkubwa sana, na wewe unafahamu hilo. Ila nasikitika sana, kuna siri nzito tunahitaji tukufiche wewe. Hivi unajua kama Zuri ameolewa?
Ameolewa? Anaolewa vipi Zuu hali ya kuwa mimi mwanaume wake sifahamu? Mimi sifahamu chochote na wala sijamuoa. Sasa unasema vipi kwamba Zuu ameolewa? Kama hauna jambo la kuongea na mimi, ni bora kabisa usingenipotezea muda wangu. Sijui umeelewa? Kwa sababu Zuu hawezi kuolewa. Mimi ndio mwanaume pekee ambaye namridhisha, nampa kila anachokihitaji Zuu. Sasa unasema vipi kwamba Zuu ameolewa? Hawezi kumove on kwangu mimi Zuu.
Na sio kuolewa tu, ameolewa akiwa ni mjamzito.
Ujauzito? Upo serious kweli wewe? Maana nimesikia pia swala la mimba hapo. Hiyo mimba ni ya nani?
Hiyo mimba sio ya mume wake, ni ya kwako wewe. Na ameolewa akiwa na mimba na mwezi mmoja. Sasa hivi inaelekea mwezi wa pili.
Marishka, unajua vitu ambavyo unavizungumza leo sivielewi kabisa. Mara kuolewa, mara mimba, eh? Una uhakika na kitu ambacho unakizungumza?
Chiko, mimi na wewe tuna utani? Mpaka nimekuita hapa nina uhakika, na amenithibitishia yeye mwenyewe kwa mdomo wake kuwa ameolewa na mimba yako na ameachana na wewe kutokana na mateso uliokuwa unampa.
Sikia, mimi sitaki kujua kwamba tuliachana vipi. Sijui unaelewa, hayo hayanihusu na wala hayawezi kunisaidia. Ninachotaka unithibitishie kwamba je, haya unayozungumza ni kweli? Hasa hasa hilo swala la mimba.
Nisikilize Chiko, kwenye hili swala ambalo nimekwambia, sitaki unihusishe na kitu chochote.
Relax. Sijui unanielewa. As long as umeshaniambia ukweli, mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Siwezi kukutaja hata kwa punje. Sijui umenielewa. Kuwa na amani.
Halo?
Habari.
Salama. Sijui nani mwenzangu.
Mwanaume wako hapa Chiko.
Chiko. Chiko, umepata wapi namba yangu wakati hii namba ni mpya?
Zuu, hilo sio swali la kuniuliza mimi. Sijui unanielewa. Mimi nina uwezo wa kukupata wewe popote pale katika dunia hii.
Haya, unataka nini? Mimi saizi nishaolewa, ni mwanamke wa mtu.
Sikia, huo umeolewa, hujaolewa, unatembea na shetani na malaika na mizimu, hilo halinihusu na wala halinisumbui mimi. Sijui unaelewa. Mimi ndio mwanaume wako bora, mwanaume wako wa kipekee katika hii dunia.
Kwani Chiko na nini lakini? Sitaki unisumbue. Eh? Mimi ni mke wa mtu, ambacho uelewi hapo ni kipi?
Sikia, nimekupigia hii simu kwa sababu moja tu. Nahitaji kuonana na wewe.
Siwezi kuonana na wewe.
Aha, hautaki? Sawa, hamna shida. Na vipi kuhusu ujauzito wangu?
Mm? Mume wangu.
Ah, dogo janja. Mimi bwana nakaa kuna dili nataka nikupe. Sawa. Ila ukilifanikisha hilo dili lazima upate donge nono. Ah.
Mimi nataka nifahamu Sakina wapi anaishi. Nadhani unafahamu Sakina alikuwa ni mtu wangu na nimeondoka kwenda maisha mabovu. Sakina ana ujauzito wangu. Kwa nahitaji kufahamu ni wapi anaishi Sakina, au kama kuna uwezekano hata wa namba za simu kama naweza kupata, unifanyie mpango unipatie, ila utafurahi, nitakupa zawadi nzuri tu.
Subiri kwanza, donge nono. Donge nono gani tena hilo?
Wewe usiwaze. Wewe ukifanya hiyo kazi utaona ni kitu gani ambacho nitakupa. Sawa? Naomba uniambie Sakina anaishi wapi?
Kuishi Sakina, Sakina anapoishi Sakina. Napajua. Hapo mchawi hilo donge nono tu, maswala hela hapo freshi. Mimi nakupeleka.
Mke wangu, mbona kama upo sawa? Una shida gani?
Niko sawa.
Nina akili timamu. Nikikuangalia tu naona kabisa kama vile haupo sawa. Una shida gani?
Hapana mume wangu, hamna shida.
Kweli. Zo mke wangu, mbona nashindwa kuelewa? Kwa nini hiyo simu hupokei?
Huyu ni shangazi ananipigia mume wangu. Aliniomba hela, nikamwambia sina. Lakini sasa ananipigia na kosa hata cha kumjibu, nimwambie nini?
Kwa hiyo mke wangu, kama shangazi anakupigia simu kwamba anahitaji pesa, ndio sababu anakufanyia usimpokelee simu yake? Si umwambie kwamba mimi pesa sina.
Nishamwambia tayari, lakini bado anapiga. Kwani mume wangu niamini?
Ondoa shaka mke wangu, mimi nakuamini sana.
Nashukuru.
Kwani wewe una wasiwasi na mimi? Wewe mimi unijui? Wewe usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi nitakupatia iko kiasi ambacho nimekupangia nikupe. Ila naomba uniambie Sakina anaishi wapi?
Mimi maswala ya siasa sihataki. Yaani hapa mchongo hela tu, mambo mengine anafuata. Ushanisoma eh? Sitaki kuzungushana zungushana tauni hapa.
Sikiliza dogo janja, wewe usijali, wewe una mashaka na mimi. Mimi nitakupatia hiyo issue. Naomba uniambie Sakina iko wapi?
Au sio? Aya, ngoja nifanye mchakato kwa sababu Sakina bwana najua yupo ila sijajua anapoishi wapi. Kwa hiyo nitalifuatilia hilo swala. Nikishaelewa anapoishi, nitakuja nitakuelekeza, unigee changu, baki na mtu wako. Ushaelewa hiyo?
Basi sawa, wewe fanya hivyo. Nadhani kila kitu kitaenda sawa. Wewe maskani yangu unaijua, mambo yakiwa fresh utakuja maskani tutamalizana tu kibingwa.
Au sio? Sema baba, hauna hata buku hapo.
Baadaye.
Jelo je.
Baadaye basi acha mapepe mdogo wangu. Si baadaye tutaonana bwana.
Baba kama unipiga na jiwe. Uko jela huko.
Zuru, yani hauwezi kunikwepa. Yani hata kama umeolewa, ila bado mimi nitabaki kuwa hawala yako. Sijui unanielewa. Na ukijaribu kuangalia kwamba sasa hivi una kiumbe changu tumboni, sasa unaanzaje kunikwepa?
Chiko, haya yote uliyataka mwenyewe. Mimi ni mwanamke ambaye nilikupenda zaidi wewe mwanaume. Nikakuheshimu, nikakujali, nikakuthamini. Lakini yote hayo hukuyaona. Ukanitenda. Nikaamua kukuacha, nikamove on kuendelea na maisha yangu. Sasa hivi nimeshaolewa, nina ndoa yangu ninayoiheshimu. Eti unakuja kujifanya unanitaka. Unataka nini wewe?
Mambo gani ambayo unaleta? Yaani sitaki kusikia chochote. Ninachofahamu kwamba mimi bado wewe ni mwanaume wako. Sijui unanielewa. Huwezi kuja kunitambia mimi kwamba sijui sasa hivi nina mwanaume. Mwanaume gani? Kuna mwanaume bora zaidi yangu mimi katika dunia hii ya leo? Mimi ndo mwanaume wako bora wewe. Hautaweza kuwa na mwanaume mwingine ambaye atakuwa bora zaidi yangu mimi. Kumbuka mimi ndo mwanaume wako wa kwanza, na siku zote wa kwanza ni wa kwanza tu.
Mimi ndo nimekufungulia wewe dunia, au unajisahaulisha kwenye hilo? Sikia, shika hizi funguo, tangulia geto, nitakukuta.
Sania rafiki yangu, usinione hivi nimekuja hapa nyumbani kwako. Kiukweli na matatizo makubwa sana. Na nimekuja hapa nyumbani kwako kwa ajili unipe ushauri tu.
Hivi wewe leo unakuja kwangu nikupe ushauri gani? Si mume wako alikushauri ushoga na mimi uache? Na yeye pia ukaafiki kabisa hilo swala. Leo unakuja kwangu eti oh, naomba ushauri Sania. Sikiliza nikwambie, sina ushauri wa kukupa.
Sania rafiki yangu, tuachane basi na hayo yaliyopita, eh? Tugange yajayo. Yajayo yenyewe ndo tuanze na hili. Kiukweli siko sawa. Naomba unishauri rafiki yangu.
Eti tuanze na hili. Nisikilize nikwambie, mimi ushauri wa kukupa sina. Kwanza, mimi nikupe ushauri gani wewe? Haya, una shida gani?
Huwezi amini hivi ninavyoongea na wewe hapa. Kipara ametoka gerezani.
Ahe, kuoka kipara wako wewe katoka gerezani, mimi hapo nikusaidie kitu gani labda?
Sania, wewe unao cha kunisaidia, ndio maana nimekuja hapa kwako rafiki yangu. Unafahamu fika Kipara wakati anapelekwa gerezani, ameniacha nikiwa mjamzito. Eh? Vipi kama akija nyumbani kudai mtoto wake? Na sura yangu mimi nitaiweka wapi? Nitamueleza nini Kai akija kugundua kuwa huyo mtoto sio wa kwake?
Hiyo sura yako utaiweka hapo hapo ipokaa. Alafu kingine, sitaki mazoea na wanawake za watu. Wewe ni mke wa mtu, uliniona mimi mbaya. Kwa hiyo sitaki mazoea na wewe, sina ushauri wowote. Usije ukanisababishia matatizo hapa. Nadhani umenielewa.
Sania, usiseme hivyo. Haya nilionao mimi yanakuhusu. Shida zangu umezibeba wewe. Wewe unadhani ni nani nitamwambia zaidi yako? Na nani atakayenishauri kama si wewe? Usinifanyie hivyo rafiki yangu. Nahitaji ushauri wako wakati huu.
Ah, okay, sawa. Nakushauri kwa sababu tu una sura ya kutiatia huruma. La sivyo, nisingekushauri kitu chochote. Sasa sikia nikwambie. Yaani wewe mtoto wa mjini umekaa mjini muda wote, umeshinda uongo wa kumdanganya wewe mwanaume wako? Eh? Huyo kipara wako ikitokea mmekutana, uongo wa kumdanganya ni mrahisi tu. Kwanza, siri ya mtoto haijuai mama. Yaani wewe ndio unajua baba ni nani. Kwa hiyo ni rahisi sana. Huyo kipara cha kumwambia tu, mimi ulivyoenda jela, ujauzito wako uliharibika. Na nikapata bahati ya kuolewa na mwanaume mwingine. Na sasa hivi nina mtoto nimezaa na mume wangu. Issue imeisha. Sasa ulikuwa unafikiria kitu gani? Kitu simple kabisa.
Hivi kumbe bado unafikiriaga ujinga wako Chiko eh? Kwa nini usithamini kwamba mimi ni mke wa mtu na ndoa yangu na iheshimu? Hivi unahisi naweza nikamsaliti mume wangu?
Mwanaume yupi ambaye unamzungumzia wewe? Unahisi kuna mwanaume yoyote ambaye atakuwa bora mbele yangu mimi? Mimi ndo mwanaume wako bora. Hakuna mwanaume yoyote ambaye atakuwa bora zaidi yangu mimi katika hii dunia ya leo. Sijui unanielewa. Shika hizi funguo nikukute magetoni. Wapi? Magetoni. Sijui unanielewa. Mimi naenda kuchukua maji kwa sababu nakuelewa kwamba baada ya tendo mara zote unataka maji ya kunywa. Tangulia magetoni, sawa?
Weekend, unalia nini?
Sania, mimi nimeachwa jamani.
Kwani usichokielewa hapo ni kitu gani jamani eh?
Jamani, Weekend.
Sania, ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Ni huyu Kendi alikuja nyumbani kwangu kumuulizia Kai au?
Kwani wewe hapa kwangu mfuata ushauri au umefuata uangalie nani naongea naye ujue huyo ni nani? Eh? Kwanza akina Kendi wapo wengi hapa mjini. Uachane nayo mambo bwana. Tuendelee na ushauri. Sasa.